Close flag, close flag. Kwa sasa hivi tuna approach hapo short.
Kila mchezo una maandalizi yake. Hapa wachezaji wa gofu wa Tanzania wakifanya mazoezi makali kuelekea michuano ya wazi ya wanawake ya Lugalo. Mazoezi haya yanalenga kupambana na vikwazo katika uwanja wa gofu wa Lugalo wakati wa mashindano.
Changa kama hivi huwa wana fail sana. Kwa hiyo ndio maana tumeanzisha hii special program haswa kwa kipindi hichi cha mashindano ili waweze kufanya mazoezi. Tunawapa maujanja kidogo jinsi gani ya kutoa mpira kuingia katika ili waweze kuscore vizuri katika mashindano.
Mpira lazima utaingia banka na lazima utatoka, kwa sababu viwanja vyote 18 kila kiwanja kina banka.
Wenyewe wanasema maandalizi haya yanalenga kuhifadhi taji la michuano hiyo.
Kwa sababu mashindano tumeyaandaa sisi na tumewaalika wenzetu, kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi ili wasije wakaondoka na kikombe chetu kibaki.
Lakini na si wenyewe ni wachezaji wazuri na tutashinda.
Wanawake wa Tanzania ni vinara katika mchezo wa gofu. Viongozi wao wanasema wamewaandalia mazingira mazuri ya kutamba katika michuano hiyo.
Nguvu ya wachezaji wanawake kutoka Lugalo na vilabu vingine ikiwemo Arusha, tunaamini kabisa mashindano yatakuwa mazuri, na tayari wakishaungana tayari itakuwa ni Watanzania na wale watakuja kama Waganda. Kwa hiyo maana yake mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo tuna uhakika kwa namna moja au nyingine kombe litabaki Tanzania.
Michuano ya wazi ya gofu ya wanawake ya Lugalo itashirikisha wachezaji kutoka klabu mbalimbali za gofu hapa nchini, huku timu ya wanawake ya Uganda ikialikwa kushiriki katika michuano hiyo. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.